Tunatakiwa kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan sana, kwa sababu mimi nimekuwa mbunge toka mwaka 2015. Mimi ni mfugaji, mimi nalima kwa scale ndogo. Ninajua ni namna gani ilivyo ngumu kwa mkulima yoyote au mfugaji yoyote kwenda benki kuchukua mkopo wa asilimia 25 30. Mimi nilishawahi kupewa mikopo mara mbili benki, naletewa ofa, nikiangalia riba, payment terms, naona hii kazi naenda kufanya na hii kitu mbona hailipi, ngoja tu niendelee hivi hivi kudunduliza. Sasa hivi riba ya agriculture ni 9%. Na sijui leo sikujua, ningewaambieni mwalete NMB hapa na CRDB. NMB huko una riba ni ngapi kwa wakulima? 9%. Ni asilimia 9. Na nielewa ndugu zangu, riba ni asilimia 9 kwa wakulima. Na benki, na mimi siku ile mbele ya rais nilisema sisi wakulima tutafanya kazi na taasisi ya fedha ambayo ziko tayari kufanya kazi na sisi. Na moja ya component tunayoangalia ni interest rate wanayochukua. Hapa wangapi ni wateja wa NMB wanyoshe mkono? Haya, wangapi wa CRDB? Umenielewa? Ukitazama hizi ndio benki tunazokaa nazo huku vijijini. NBC kuna branch hapa? Hamna. Sasa challenge tuliyokuwa nayo ya kwanza ilikuwa ni interest rate. Tulikuwa tunachajiwa asilimia 20, 25. Wangapi kama wana mikopo ya asilimia 18, 20, 20, 25? Wapo? Sasa hivi nitaanza majadiliano na hizi benki kama mikopo ni ya kilimo kuireview ili iweze kuendana na interest rate za sasa kabisa. Na nawaomba sana, tutakapoweka management ile, kama mkulima anaenda kukopa, moja ya function ya ile management itakuwa ni kufacilitate activity hizi ambazo tunataka kufanya. Mwaka huu tukipitisha kwenye budget kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunaenda kufungua ofisi za umwagiliaji katika kila halmashauri za uzalishaji. Sisi kama wizara, naomba mniangalie kabisa ofisi hapa ya umwagiliaji. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, kuna potential kubwa sana ya irrigation. Tutaweka ofisi za tume ya umwagiliaji katika kila wilaya, na katika ofisi hiyo afisa umwagiliaji atapatikana, injinia umwagiliaji. Kama yuko halmashauri tutamchukua huyo huyo kuran kwenye hiyo ofisi. Afisa kilimo atafanyia kazi kutoka kwenye hiyo ofisi, na shughuli zote za kilimo maana yake zitaran kutoka kwenye hiyo ofisi, na sisi tutaisupport hiyo ofisi kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Lakini siku zote kwenye sekta ya kilimo imekuwa ni kama baba anamchukua mtoto wake wa kiume au wa kike, anampa duka, yani anamlipia kodi ya frame, anamwekea na mtaji na vifaa vyote. Alafu siku ya mwisho komeo likiharibika, anamfata baba, naomba baba hela ya komeo. Ndio nchi yetu imekuwa ikifanya hivyo kwenye umwagiliaji, ndio maana sekta hii imeshindwa kukua. Serikali inapokuletea investment ya bilioni 2, 3, 4, 5 kwenye skimu, yale mashamba ni ya nani? Si ya wananchi? Kwani ni shamba la serikali? Hapana. Anayelima nani? Anayevuna nani? Lakini banio likiharibika, unakwenda Wizara ya Kilimo. Banio letu limeharibika, tunaomba mje mtutengenezee banio. Jamani, hiyo ni akili tope? Haiwezekani. Lazima tubadilike kama nchi, na ni ukweli, na lazima tujue kwamba hizi ni hela za walipa kodi, kwamba fedha inaletwa kwenye skimu kwako, ukawa ukijua kwamba ile fedha ingeweza kutatua tatizo jingine la nchi hii.
Lakini kwenye kugawa tukasema kwamba tukatengeneze skimu ya sehemu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa tunaleta ofisi na kwa mujibu wa sheria ya umwagiliaji kuna kitu kinaitwa Irrigation Development Fund. Serikali, hizi barabara tunazojenga hizi, si mnaona barabara hizi, gari zinazopita si za watu binafsi. Miundombinu ya umwagiliaji is exactly sawasawa na miundombinu ya barabara, yani like any other infrastructure. Anayejenga ni serikali, anayetumia ni mwananchi wa. Lakini serikali kwenye barabara, jamani, si mnalipaga au hamlipi? Mnadhani si mnalipia kupitia mafuta au zinarudi kwenye mfuko, zinaenda kujenga barabara nyingine. Kwa hiyo sheria ya umwagiliaji nimeenda kuichunguza, nikakuta ina kipengele kanaitwa Irrigation Development Fund, ambapo kanasema serikali itakapojenga skimu ya umwagiliaji, 5% ya mapato yanayopatikana pale kwenye skimu ile yanatakiwa yakusanywe yaingie kwenye mfuko wa kuendeleza umwagiliaji. Sasa hii nchi ilikuwaga haifanyiki. Sasa nataka niwaambie, baada ya tarehe 7 bunge likisema, mwezi wa 7 likisema ndio wamemaliza, naanzisha ofisi kila wilaya, tunapeleka watu, tunaanza kukusanya tozo ya umwagiliaji katika nchi, kwa sababu ipo kwa mujibu wa sheria. Siwezi kuleta bilioni 3 kwenye skimu alafu hiyo fedha ipotelee hapo hapo, isirudi. Hata kama itarudi baada ya miaka 100, lakini tunao mfuko. Banio likiharibika, sasa ukisema jamani banio limeharibika, ipo hela ya kuripea nini banio. Sisi tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni lazima tuanze kufikiri tofauti. Agriculture is business. Na mimi nataka niwaambie, hamjapoteza fedha yenu mliowekeza kwenye kilimo. Safari hii Mheshimiwa Rais, kulitokea kaukame kapo, nikawa napigiwa simu, Hussein, funga mipaka, mazao yasitoke, mazao yanaanza kupanda bei. Naambia sawa, haina shida. Yakiangukaga bei huwa mnanipigia kwamba njoo kuna shilingi 100 hapa tukawakompensate wakulima. Hapana, this is a business. Mkulima amelima, amevuna, anataka kuuza, auze popote. Mtu yoyote asimuingilie. Mtu yoyote asifanye nini? Asimuingilie. Kwa nini? Haya maji ya uhai tunamuingilia namna anavyouza. Leo soda ni bei gani? Imepanda bei haijapanda? Si imepanda? Mmeenda kumwambia Coca-Cola kashushe bei? Ila mpunga wa pale Manyoni ukitoka 30,000 ukaenda 50, kila mtu anakuwa activist kusema barabarani. Ni jukumu letu sisi serikali kucontrol mfumuko wa bei, sio jukumu la mkulima. Mnanielewa ninachokisema? Ni jukumu letu sisi serikali, tunapoona kwamba mlaji, gharama za mlaji zimefanya nini, sisi tukae tutafute namna gani tunazifanya zile gharama za mlaji kufanyaje bila kumuumiza mzalishaji. Hatuwezi kumlinda mlaji kwa gharama ya mzalishaji. Hamna principle ya uchumi ya namna hiyo. Kwa muda mrefu nchi hii wakulima wamekuwa wakilipa gharama na kubeba hasara nyingi kuwalinda wengine. Mama amesema hiyo biashara haipo. Kwa hiyo endeleeni kuwekeza. Secret of agriculture is a long term investment, sio jambo la muda mfupi. Mmeanza 2017 hapa, si ndio jamani? Mpaka leo hamjafikia hata 10% ya capacity ya uzalishaji, na inaweza ikatuchukua miaka mingine miwili mitatu, sijui tumeelewana. Bado tutaenda na sisi serikali tutawasupport nyinyi. Tutafanya nini? Tutawasupport. Mimi sitaki kuwa waziri wa kuja kuzindua. Yaani mimi nataka niwe waziri. Hapo ulikuwa una tatizo la ubanguaji, nimekusaidia kupata suluhisho la nini? Ulikuwa una tatizo la pembejeo na kusaidia kupata nini? Pembejeo. Sitaki kuja kupiga picha mashambani.
Kwa hiyo na Francis amenisikia, mkurugenzi wangu wa bodi, na safari hii yeye na mwenyekiti wake Brigadier, huyu ni mzee wangu, namsalimia shikamoo Brigadier General. Nikimaliza namwambia nilisaini na wewe makubaliano ya kunipa tani 400,000, ziko wapi? Brigadier, mmeshindwa wewe na mkurugenzi wako. Sasa yeye sina mamlaka naye, mwenye mamlaka ni mama, ila yule saizi yangu. Lakini nataka tu niwape encouragement. Na washukuruni leo tumekutana, tumeongea. Najua wakulima wa block farm zote hizi ni kama watu 1100 na kitu kutokana na ripoti. Na tunapokuja siku nyingine nikija kujadili Manyoni, Mheshimiwa RC, ninakuja kujadili Manyoni kwa maana ya Manyoni yote, halmashauri ya Itigi na halmashauri ya nini? Manyoni. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukijadili ripoti ya block system, ninawaomba wakurugenzi wote wawili mwe mnaandaa ripoti hii, ripoti moja. Jambo jingine hili la wanyamapori, niombe tu kwamba niachie, nitaongea na waziri wa maliasili. Talichukua hili, nitaongea na Mheshimiwa Pindi Chana, waziri wa maliasili, ili tutafute suluhisho la jambo hili. Tujue kwamba hapa kuna ushoroba inaonyesha wanyama wanapita, wanakwenda upande mmoja kwenda upande mwingine, na lazima tumap katika hayo maeneo ambao wanyama wanafanya nini? Wanapita, tuweze kuyatambua. Lakini vile vile tutaweka station staff wa TARI na Naliendele hapo. Kapinga, tafuta mtu. Tafuta mtu ahamie hapa ili aweze kutusaidia kwenye na nadhani kuna umuhimu wa sisi kuelewa, anapokuja mtu wa TARI na Naliendele Manyoni, haji kushughulikia korosho peke yake, anakuja kushughulikia korosho na mazao mengine.